TV, lakini pia msikilizaji wa Lokoma Radio Online. Hii ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye Dambwe la Michezo, na leo hii tunakwenda kuzungumza mchezo unaofanya viedi sana kwa sasa Tanzania, si mchezo wa soka, bali hapa tunakwenda kuzungumza masumbwi, ndondi, ndosi, knuckles na majina mengineyo mengi sana. Na safari hii tupo na bondia anayefanya poa sana Dar es Salaam pamoja na Tanzania hii, si mwingine ni OSCAR RICHARD kutoka kwenye familia kubwa ya mchezo wa ngumi inayopatikana katika maeneo ya Mabibo, Dar es Salaam. Hawa ni Knuckles. OSCAR RICHARD anakwenda tarehe 26 kwenye Boxing Day kwenda kushuhudia akipambana kwenye pambano la kimataifa dhidi ya bondia kutoka nchini Afrika Kusini, nchi ya Nelson Mandela, nchi ya Mzee Madiba. Anakuja kwenye ardhi ya Dar es Salaam ya Albert Chalamila katika ukumbi wa Ubungo Plaza pale, anakwenda kukutana na kijana wa Kitanzania ambaye yuko fiti nganganga. Hapo ni tarehe 26. Kudhihiri kwamba tukio ni kubwa, OSCAR RICHARD amekuja na tagi ubavu kutoka Knuckles. Ninaye kocha wake msaidizi yuko hapa, lakini ninaye pia wale waratibu ama wale viongozi wa juu kabisa wa Knuckles wako hapa. Hivyo nataka nikwambie maokoto yamezingatiwa sana. Mimi ni Isike Freddy the Eli Capitano, mzuri pechafu nikupe safi, lakini kipindi hiki kipo chini ya udhamini mkubwa kabisa wa tamthilia bora ya Lawama, lakini pia tamthilia bora ya Wimbi. Wimbi ni tamthilia ambayo inaruka kila siku Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa pale katika kingamuzi cha kimataifa cha DStv. Maisha Magic Bongo unakwenda kushuhudia pale kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili ya usiku mpaka 4:30, lakini marudio ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 kamili jioni mpaka 10:30 pale unapata kushuhudia namna ambavyo watu wanafanya mambo poa kwenye tamthilia ya Wimbi ambayo inatikisa Afrika. Ndani yake wapo wasanii wenye majina makubwa kutoka Tanzania, lakini pia wasanii wakubwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, Johari Chagula ndani na wasanii wengine wakubwa. Lakini kama ukijua pia kwenye upande wa tamthilia ya Lawama, yenyewe inaruka kwenye kingamuzi cha Kizalendo, kingamuzi cha Azam pale kila siku Jumatatu mpaka siku ya Alhamis unapata nafasi ya kushuhudia ufundi mwingine wa kuigiza kwa wasanii wakubwa kutoka Tanzania kila siku Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1 kamili mpaka 1:30, lakini marudio ni kila siku Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi 3 kamili usiku mpaka 3:30 gaba unapata kuona vionjo pale. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Nataka nikwambie na ile ya mama Kizimkazi hapa ipo. OSCAR RICHARD, karibu sana Lokoma Radio Online, karibu mno champion.
Asante sana kiongozi.
Bwana, nimeona umeandamana na watu wa kazi.
Yeah.
Nimeona uko na mwalimu hapa lakini pia naona upo na kaka mkubwa hapa. Watu wengi wanamfahamu OSCAR RICHARD vizuri sana.
Yeah.
Ni mtu ambaye kwenye kingo nne za ulingo ni mtu mbadi, mtu mbaya.
Yeah.
Tarehe 26 Boxing Day, siku ya zawadi, ndio siku ya Boxing Day pale Ubungo Plaza.
Yeah.
Ni zawadi gani ya Boxing Day ambayo umewaandalia Tanzania ukielekea kwenda kukabiliana na bondia kutoka nchini Afrika ya Kusini? Karibu sana OSCAR RICHARD.
Asante sana. Cha kwanza ningependa kutoa shukrani kwa uongozi na timu yangu na usimamizi mzuri. Tumejiandaa vizuri, tuko fiti, wadau, wapenzi na Watanzania. Tunakaribisha kwa waje kwa wingi sana Ubungo Plaza.
Kwa wingi sana.
Ya surprise ni kubwa kama ulivyosema Boxing Day. Siku hiyo wataona vitu ambavyo vipya sana katika boxing. Tuko kambini, tunazidi kuvitengeneza na viandaa vitu vizuri kwa ajili yao.
Sasa kuna kitu ambacho nataka tuzungumze. Mimi nimemdukua kidogo mshindani wetu, mpinzani wetu, anapo kwenye yetu na tunatia na uzalendo kabisa.
Yeah. Yeah.
Nikimtizama Sabelo Ngebinyana, si Ngebinyana, si ndio?
Yeah.
Amepigana na Mtanzania mwenzetu Tony Rashid.
Yeah.
Sare.
Yeah.
Si ndivyo?
Yeah.
Taarifa unayo?
Taarifa nayo na
Sasa kwako wewe huyu ni mpinzani wa aina gani kwako kuelekea tarehe 26?
uzuri wake Sabelo alivyocheza na Tony Rashid, mimi nilicheza support main card ambayo baada ya kumaliza jambo langu nikakaa nikawa naangalia ile fight. Nimemwangalia, ni bondia mzuri, sio kumbeza. Nimepewa dhamana kubwa na Tanzania na timu yangu Nakozi.
Kabisa.
Naweza kuambia sio boxer ambaye huwezi kusema boxer ambaye boxing nakataza kumbeza mtu.
Okay.
Ila nimejiandaa, niko fiti, usimamizi mzuri wa timu yangu unanipa uhakika.
Kwa hiyo siku ambayo ulikuwa unamtazama anapigana na kaka mkubwa Tony Rashid pale, na leo unaambiwa ndo mtu unapewa, nafikiri ukumbi ni ule ule.
Yeah.
Si ndio?
Kumbe ni ule.
Watu wanasema msitu ni ule unabadilika nyani tu. Yaani simba mtawala atakayebadilika.
Yeah.
Kwa hiyo wakati unaletewa huyu hapa mtu unakwenda naye tarehe 26, rohoni moyoni ulisema nini? Kama ndehe kaja huyu.
Kikubwa kwanza spirit ambayo napewa na timu yangu au sisi
Nataka uisogelee mic kidogo nikupate uzuri. Naam, utamu hapa.
mabondia na kozi huwaga tuna spirit tunapewa kwamba katika hizi ngumi hutakiwi kumhofia bondia.
Okay.
Na pia inatupa jeuri kwamba ili uwe mzuri lazima ukutane na mabondia wazuri. Sabelo ni bondia mzuri, ana viwango vikubwa sana Afrika.
Ndio.
Na ina maana mpaka mimi nimepata chance hii, ina maana sio mbovu hivyo, sio mchovu hivyo. Ina maana Tanzania ni kwenda kuwazilishia kama nilivyoaminiwa na timu yangu.
Aha, kwa hiyo bwana Sabelo ajue ana kivumbi na jasho tarehe 26 Dar es Salaam Tanzania.
Kazi anayo sana, sidhani kama anamjua Njuju.
Njuju bwana, kwa nini Njuju? Hii Njuju kwa nini? Maana nimeona mwamba akakuposti status jana alafu kaitaja Njuju, niko na Njuju hapa.
Hilo jina la Njuju tulipata Ifakara wakati niko kambi na mwalimu wangu hapa, kocha mkuu na baadhi ya viongozi na maboxers wenzangu. Tulikuwa kapteni alikuwa anajiandaa Mfaume Mfume dhidi ya Abdulmonem, Pius Mpenda. Mimi mwenyewe nilikuwa nacheza na Bongani Makovola Mzimbabwe, kwa tuko Ifakara, lakini ile staili ya uchezaji kawa jina limetoka, kuna samaki huyo ambaye akamatwa kwa ndoano anaitwa Njuju, unaweza ukatega nyavu na akaondoka.
Ndio.
Na maana mtu akupita humu tu.
Kwa hiyo ndo bwana ukaonekana wewe the way ambavyo namna ambavyo unapambana, ma stylish mambo yako yote, watu wakasema huyu ni yule samaki ambaye akamatwi hata kwa ndoano.
Yeah. Kwa ndoano. Yeah.
Na kweli ukamatwa
Yaani huyu anakula chambo tu afu labda kitu ambacho taambulia.
kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye anamla huyu samaki ujue ni mtu hodari sana.
Mtu hodari na Sabelo wao kama atafanikiwa atakuwa mtu hodari, lakini ana zoezi kubwa sana.
Mimi mara mwisho niwe mkweli nimekutazama pale Safari ya Beach. Ndio ilikuwa siku ile main card. Ulipigana na mshikaji wako Hassan Ndonga.
Hasani Ndonga.
Kuna maswali kabla ya pambano nilikuwa najiuliza. Nimeshamfuatilia Ndonga na wewe nimeshamfuatilia sana. Nikaa najiuliza ile speed ya Ndonga Oscar atatoboa. Yaani miongoni mwa vitu bora kwa Hassan Ndonga pamoja na kwamba ulimshinda ni mikono yake kuwa mepesi, yani mbona yake mepesi sana, yani rahisi kufanya vitu vingi sana.
Yeah.
Nikaa napata wasiwasi hivi. Lakini ulichokifanya pale nikajua huyu kuna level ameshafika, kuna mabondia inabidi asipewe.
Yeah, kabisa.
Lakini kwenda kupewa bondia wa daraja la hili la Afrika Kusini, tena huyu ana nyota 2.5 na wewe una 1.5, si ndio?
Yeah.
Kwangu mimi wewe ni bondia wa future, una future kubwa sana kwenye ngumi za Tanzania.
Kabisa.
Yes, nataka uniambie namna ambavyo sasa wewe kama kijana mwenye ndoto ya maisha, ngumi kwako ni mchezo wa namna gani? Unauchukuliaje mchezo wa ngumi kwenye maisha yako?
Boxing kwanza ni kama ajira. Nadhani kocha wangu msaidizi hapa, baadhi ya viongozi wangu walikuwa maboksa zamani, walizitoa ngumi walikozitoa, lakini saizi kuna fursa kubwa, nafasi kubwa ambazo katika maisha tunajivunia kwa sababu tunafika sehemu mbalimbali, tunakutana na watu ambao kwa elimu ingekuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Yeah, yani ni sehemu ya ajira na ni fursa pia kwa vijana. Kwangu mimi imekuwa ni sehemu ya maisha, nishakuwa sehemu ya maisha, ni sehemu ya ajira kujipatia kipato.
Bwana mwalimu, anakuja kwako sasa. Kijana nimezungumza naye maswali takriban mawili matatu, ameniambia namna ambavyo saikolojia na hisia na ile utayari wa mwili wake yuko tayari tarehe 26.
Ndio.
Watu wafukuza wachezaji, wanafukuza kocha kwenye maisha siku zote. So bwana juzi Robertinho hayupo.
Ni kweli.
Unajua kwamba kocha ndo mtihani, pole kaka. Tunakwenda tarehe 26. Kutoka leo unaweza kuona iko mbali, lakini kutoka leo kwenye maandalizi kumebaki siku chache tu.
Ni kweli.
Sio?
Siku zimekwisha.
Sasa ni wewe ndo una dhamana ya Watanzania kumwandaa kijana. Unatuahidi nini Watanzania wenzako kuelekea tarehe 26 kwamba Oscar Richard atakwenda kuacha alama kubwa pale Ubungo Plaza dhidi ya bondia kutoka nchini Afrika Kusini? Karibu sana kocha. Jina lako nani?
Asante bwana. Kwa majina naitwa Rajab Ngemba, kama nilivyotangulia kusema, mimi ndio kocha msaidizi wa timu Knuckles pamoja na mabondia wote ambao walipo Knuckles Camp pale.
Naam. Ndio.
Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba tumejiandaa vizuri, tumemwandaa vizuri bondia wetu Oscar Richard, na naamini kabisa wengi wao wanamfahamu uwezo wa Oscar Richard. Na hata mpinzani wetu Sabelo tumemwangalia vizuri kwenye fight zake zilizopita mpaka mechi yake ya mwisho ambayo aliocheza, tunaamini kabisa tutampiga. Tusingependa kuambia kwamba tunampiga kwenye raundi ya ngapi, maana mara nyingi sisi ni watu wa kutoa radha. Watu waangalie ngumi, nini maana ya ngumi.
Ndio.
Maana ngumi ina kategori tatu, kuna mpiganaji ngumi, kuna mchezaji ngumi, Alafu kuna mtu anayepopoa ngumi. Kwa hiyo sisi tumekuja kucheza ngumi. Nataka tuwaonyeshe Watanzania.
Taratibu taratibu, unaniacha njiani, unaniacha kituo cha stakishari. Kwamba ngumi ina aina tatu. Kuna bondia ambaye anapigana ngumi, alafu kuna bondia na kuna bondia hii anapopoa ngumi.
Ni category. Anapiga na ngumi, anacheza ngumi, anapopoa ngumi.
Nataka uanze nayo. Ni kupopoa ngumi ndo bondia anakuwa na yani bondia namna gani? Yani nini anachokifanya mpaka sababu jamaa anapopoa?
Zote ni ngumi na mara nyingi huwa nyingi zinaleta madhara na zina pointi vile vile, ila kila mmoja na kategoria yake. Mfano uliopo kama Dullah Mbabe, naweza nikasema kwamba anapopoa ngumi kwa sababu ngumi zake huwa anatumia sana nguvu kuliko akili. Simbezi na sijisikie vibaya kwa kuona kama vile nimemsema vibaya.
Ndio. Ndio, unamsaidia, unamshauri hapo.
Namshauri hata Twaha Kiduku na mwenyewe pia anapopoa ngumi.
Anapopoa.
Hata Mike Tyson, lakini si unamwona Floyd Mayweather ambaye amekuja kuzibadilisha ngumi.
Okay.
Manny Pacquiao hao ndio wamekuja kuzibadilisha ngumi kuonyesha kabisa ngumi zinahitaji.
Hawa wanafanyaje?
Hao sasa ndio wanacheza ngumi.
Mayweather na Manny Pacquiao ni miongoni mwa bondia ambao sasa wanazicheza ngumi.
Na Floyd Mayweather na Manny Pacquiao wanacheza ngumi.
Aha, mabondia wanaozipopoa ngumi kwa tafasiri rahisi ni wale ambao nguvu nyingi kuliko akili.
Kuliko akili.
Na umewataja hapo Dullah Mbabe, Twaha Kiduku, wana aina ya kutumia nguvu kuliko uwezo wao kawaida.
Twaha Kiduku kuliko akili za kutumia.
Kwa hiyo Oscar sasa, yeye nani umeniambia?
Oscar huwa anacheza ngumi.
Anacheza ngumi ndo kama Mayweather na Manny Pacquiao, si ndio?
Na Manny Pacquiao sawa.
Aha, umetaja aina tatu, kuna aina moja hujaigusa hapa.
Kuna kucheza, kuna kupopoa na kupiganaji.
Mpiganaji
Kupigana ndo kukoje? Yaani nani ambaye bondia wa aina wanasema huyu jamaa huyu ni bondia wa kupigana.
Kupigana ni mtu ambaye anapenda sana kushindana, yani muda wote mnataka kushindana tu, lakini Oscar huwezi kumpata kwenye kategoria. Oscar anakuangalia, ukishakuona wewe una nguvu na unapenda sana kutaka kupigana pasina sababu, yeye anakuacha, anaondoka zake, anapanga mipango yake.
Nani ambaye anapigana Tanzania? Unasema bondia fulani ndo aina mabondia wanapenda sana genge, yani wenyewe hawajali bwana, tupigane, njoo tupigane. Vidonda kitu gani bwana?
Wakina Mwaigiso hao.
na Jacob Maganga.
Kina Jacob Maganga.
Bwana, itakuja kwako hilo swali. Kwa hiyo hao ndo wanapigana sana.
Sawa sawa.
Hao wanapigana.
Sasa mwalimu anawezaje kumbadili mtu? Yaani ndio umepewa Dullah Mbabe huyu hapa, au umepewa Twaha Kiduku, au umepewa Mike Tyson yule ambaye anapigana sana, yani anataka raundi ya kwanza amemaliza shughuli nyumbani. Unawezaje kumtengeneza aina ya bondia kama Dullah Mbabe au Twaha Kiduku au yoyote yule, alafu akaenda kuwa mcheza ngumi kama alivyo Oscar Richard kijana wako?
Okay, sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja, sifa ya mchezo wa ngumi, jinsi ulivyoanza ndivyo utakavyomaliza. Mtu kama wa Twaha Kiduku na Dullah Mbabe ambaye tunawazungumzia kuwabadilisha kwa kipindi hiki inakuwa ngumu. Watu wanasema kwamba mbwa mzee huwa hapokei mafunzo. Unamwona Oscar Richard yule? Tulimweza kwa sababu ni mdogo, tunachomwambia ndio anachokifanya. Lakini unapotaka kumtaka kumbadilisha kama mtu Twaha Kiduku, ndio type yake, ameshatoka nayo huko kutoka alikotoka mpaka sasa hivi. Na hata mazoezi angali mbichi.
Samaki mkunje
Hata kuja kuangalia kwenye mazoezi yake huwa anafanya vitu vizito, yani kuhakikisha kabisa atakapokwenda kwenye ring anasukuma tairi ya trekta,
atasukuma tairi ya trekta, atavuta kiviti kimoja atakivuta, yani kigari namna fulani.
hivyo yani anawekewa mawe, anapiga push up. Mshaona, anawekewa mawe mgongoni kwa maana ya matofali yawe 5 au 6, alafu yeye sasa anapampu, anakwenda chini anarudi juu, anakwenda chini anarudi juu. Lakini kwa bondia yetu sisi huwezi kumkuta akiwa anafanya mazoezi hayo. Ndio maana mtu yuko flexible, yani sehemu yoyote anakunjika.
Sijui mimi nasikilizaje. Mimi ninavyosikiliza alafu nimetengeneza taswira, nimekumbuka mapambano. Nimekumbuka pambano la Twaha Kiduku anapigwa na South Africa pale Mwanza.
Ndio.
Yaani ujue ilikuwa kama mtoto, yani kama mmoja mkubwa sana afu mwingine mdogo sana.
Ndio.
Yaani Msauza alichokuwa anakifanya, na nafikiri ndio ulikuwa na maana yako hiyo kwamba yeye alicheza, hakutaka kumpa umbali mfupi tu kwa sababu ana energy sana, anataka kupigana ataniumiza.
Niko na tafsiri hivyo sasa hivi. Ana ni kweli.
Kwa hiyo akawa anapiga point anakimbia, anapiga papa anakimbia.
Anakimbia. Ndio.
Ndio hiyo kucheza ngumi, si ndio?
Yuko ndo kucheza.
Nimeangalia pambano la Katompa na Dula juzi, lakini pia niliangalia pambano la Dula na Twa wenyewe walikutana wawili, tukaona hiyo kupigana, yani kwamba mtu aliyemzidi mwenzake power siku ndo akashinda pambano.
Ndio. Ndio akashinda pambano.
Lakini ukiwa na tafasiri nyingine, bondia wa kupigana au bondia kupopoa anakuwa hana vitu vingi vya kiufundi, ni power yake tu, kwamba ukiingia kwenye formula shughuli imeisha.
Power yake ni kweli kabisa. Anakumaliza.
Naisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo akikutana na bondia ambaye anabadilika kutokana na mazingira, itampa wakati mgumu sana kupata ushindi.
Na si tumemwona tu hapa alipocheza na South Africa yule.
Ilikuwa mtihani
Ilikuwa mtihani kwa sababu yule South Africa alikuwa anatumia akili nyingi kuliko nguvu.
nguvu.
Ndio kitu ambacho kilichomfanya mpaka Twaha ashindwe kufanya vizuri katika ule mchezo.
Okay.
Na isitoshe pia nimpongeze Twaha.
I say?
Yaani kikweli pamoja na kupoteza ile mechi, kuna kauli ambazo alizozizungumza Watanzania wengi tulimpokea na tukaamini kabisa kweli ni mwanamichezo.
Kabisa.
Ameongea vizuri na kusema na kukiri kusema kwamba mpinzani wangu alikuwa alinizidi, alikuwa mzuri kunishinda mimi.
Kabisa. Alinizidi.
Kwa hiyo nimeshukuru nimepoteza fight, amini mechi zitakuwa nyingi, na kweli bwana tarehe 26 mwezi wa 12 pale Ubungo Plaza naye anakimwaga.
Kabisa.
Kwa hiyo tuangalie, je, atarudi katika ubora wake?
Bora anakimwaga. Turudi kwenye shughuli yetu ya siku. Ni OSCAR RICHARD kwenye Boxing Day. Kuna sijui kama umesikia, ila mimi nimesikia kwa sababu tupo kwenye mambo ya ngumi ngumi, mara nyingi tunakaa na nyinyi mara nyingi sana.
Ndio.
Nakozi mnajidai sana, mnaringa sana. Nakozi yani vitu vingine ni vidogo, lakini nyinyi mtalifanya jambo lionekane kama Nakozi ndio kitu gani. Nakozi mna hulka yenu, tabia hizo kwamba kwanza mnajitenga tenga hivi, yani ni watu ambao
Hapana, labda tu nikwambie kitu kimoja. Sifa ya Team Knuckles, kwanza tuna umoja. Pindi bondia yetu anapokuwa anataka kuwa na fight, tunajishika kweli kweli kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa maana mpaka nje ya nchi. Tuna wadau wetu South Africa, Uingereza, Marekani. Kwa hiyo tunapokuwa na jambo la bondia wetu, huwa tunajishika kweli kweli, tofauti zetu zote tunazitoa, letu linakuwa moja.
Okay.
Na ndio maana watu wanaamini kabisa sisi tunapenda sana sifa, lakini uasilia kabisa sisi ndio tumezitoa ngumi na kuziboresha na kuonekana kwamba ngumi
Tagomana na watu bwana. Kwamba yani mchezo wa ngumi huu Nakozi ndo mmeupeleka mjini.
Swadakta kabisa.
Biashara ya ngumi imefanywa na Nakozi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Katika mechi zote ambazo zilizoandaliwa na Azam, mechi ya kwanza kabisa Azam anaanza kuonyesha ilikuwa mechi ya Mfaume Mfaume. Amecheza pale na Habibu Pengo amecheza pale Kines.
Na Habibu Pengo.
Kines. Si ndio eh?
Na baada kutoka pale watu wakaamini kabisa kumbe mchezo wa ngumi una ladha, baada ya kumwona Mfaume akiwa anatoa ladha na kuweza kumwadhibu.
Kakake.
Mimi nisingependa kumtaja jina, maana mtu ukimtaja jina unampeleka mjini.
Oho, huo ndo unakozi unapoanzia hapo.
Hivyo
Watu wanalaumu hapo hapo. Kwamba nyie hamtaki yani ugomvi ukiwa mfaume, yani baba wewe utapigana na Nakozi nzima.
Ni serious kabisa.
Yani mwanangu mimi sikuwahi kuamini, nishakuja na mimi of course ni familia ya mchezo wa ngumi. Tunakuja kwenye mapress, tunakuja kwenye nini. Of course ile ni vibe ya mchezo.
Ndio.
Yani kuna wakati mnauchangamsha mchezo. Ukigombana na Mfaume au ukigombana na OSCAR RICHARD, ukigombana na yoyote yule wa Nakozi, basi huo ugomvi umeuchukua na nyinyi mna kisununu, ammalizi. Yani ammalizi, vifo vyenu vinapakia sana vitu. Ndio maana watu wengine wanaona kama vile mna majigambo na vitu vingine, lakini kiuhalisia nje ya maisha ya ulingoni Nakozi ni watu wa namna gani?
Nakozi sisi ni watu wa kusapoti. Yaani nje ya maisha ya ngumi ni watu tuko karibu sana na jamii. Kama unavyomuona OSCAR RICHARD huyu ni balozi wa usafi wa wilaya ya Ubungo.
Okay. Safi sana.
Akiambatana na Mfaume. Mabondia wetu wote wale ambao unawaona wanajiweza kwa kifupi, kwa maana wanashirikiana vizuri sana na jamii.
Safi sana.
Kwa hiyo hata kipindi cha usafi wa kila mwezi huwa wanashiriki pamoja.
Mwezi.
Okay.
Inapotokea jambo la msiba, hivyo vyote vile ambavyo vinatokea kinachohusiana na mambo ya jamii, wao na wenyewe wako karibu sana na wananchi.
Hiyo sasa leo nimependa watu wasikie hicho. Mahundu kwako sasa.
Yes.
Mchezo wa ngumi ni maisha, yani ni maisha, yani ni ajira, kwa maana kwamba mtu anaendesha maisha yake, familia na kila kitu.
Ni ajira. Yes.
Wewe upo karibu sana na mabondia na wewe ni sehemu ya ile staff ya Nakozi ambao watu ambao wanasimamia vitu vingi sana vya Nakozi.
Ndio katibu wa Nakozi.
Na Hamso Daktari sana. Baada mmemsikia huyu ndo katibu. Kwa hiyo mkiwa mnatafuta watu kuzungumza nao, katibu yuko hapa. Sasa katibu, nataka uniambie namna ambavyo mnawasaidia kuwashauri au kuambia chochote mabondia wote wa Nakozi kwenye masuala ya kiuchumi. Manake kuna watu wanazungumza kama mabondia wetu wengi bado wanaishi kisela. Yaani bado wana ile kwamba kinaingia leo atapiga na kila baada ya miezi miwili. Hii inakuja tunakula bata, tunakwenda kujifungia wapi hiyo? Kidimbwi sijui wapi, Mbudia sijui wapi, tuite kina nani tukae nayo wapi, tubadilishane nao namna ile. Nyinyi mnawasaidiaje mabondia wa Nakozi kama kina Oscar hawa ili uchumi wao, pesa zao, maokoto yao yawasaidie kwenye maisha yao?
Asa, shukrani sana. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwapongeza Lokoma TV kwa kuweza kuwa sehemu ya kusapoti mchezo huu wa ngumi, lakini pia kuweza kuwasapoti vijana hawa ili Waweze kujiajiri kupitia vipaji vyao walivyokuwa navyo.
Shukrani sana. Asante sana. Asante sana.
Kuhusu swala la kuwashauri, msingi wa mabondia wa Knuckles ni heshima, nidhamu, adabu. Yes. Na hata wanapokuwa mazoezini, mara nyingi wanakuja mazoezini pale waga wanajua kwamba ikifika mwisho katika yote, kwanza kabla wanaanza na sala na kumaliza na nini? Na sala, kuamini kwamba Mungu ndo kila kitu. Na tunawatia katika hofu ya Mungu ili wakawe na adabu, lakini pia wakawe wazalendo na wakawe na heshima katika jamii waliotoka. Na hili ndo ambalo linawapelekea sasa unaona mabondia wa Knuckles wanaitwaga mabisho.
Na ni kweli.
Yes, yani ukimwona
Yaani hapo bila shaka iraba la uvaumu ni hapa itakuwa inagonga 70, 100, 120.
yes.
Nawajua.
Na hii sio tu kwa Oscar. Ukimwangalia Mfaume, ukimwangalia Pius Mpenda, ukimwangalia Hussein Taba na mabondia wengine wote wadogo, mabondia wa Knuckles, viko vitu ambavyo tunawajenga kama mavazi, lakini pia kujitengeneza wao katika jamii zao ili waweze kuwa mfano wa kuigwa.
No, balado kubwa zaidi kwa hapo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.